Tuna bahati kubwa sana humu ndani, tuna mmoja wa wachambuzi. Suma Mnazaleti is in the house. Suma bwana, mimi nilikutana naye juzi nikamwambia, we bwana, mimi nakubali sana unavyochambua. Yaani bwana unajua muziki anaujua. Kwa wakati mwingine hata akininyea naona ukaninyea kwa fact. Unajua mimi siwezi kupatia siku zote, mimi si binadamu bwana. Sasa nikikosea, yani niambie makosa yangu, sio nisingizie kosa. Siwezi kukamilika, mimi mwanadamu. Sasa tunatakiwa tupate watu kama hawa, wao wanatuambia bwana hapa hivi hapa. Na watu wengine wasiwachukie. Kwenye michezo wenyewe kuna wachambuzi. Na kakaangu Ricardo alisema kitu kimoja. Mtu anakuchambua kwenye mapungufu yako. Yaani huwezi kumwambia mtu, yaani wewe mfupi kweli wakati mrefu. Kwa unatafuta sehemu yako. Akisema usiangalie ukali wa maneno yako, angalia huyu ana ujumbe gani ananiletea hapa. Ndio maana mimi sinaga hata habari wala, yaani mimi fresh tu. Kwa ukisema sema siwezi kumind sichukie, yani fresh, yani kilo safi. Kama kwenye interview nilizungumza, mimi kijana wenu, msanii wenu, kila mtu ana haki ya kuzungumza, kutoa maoni yake kuhusiana na mimi. Au vipi bwana? Hutaki kuchukia kwa negative, unachukua tu sawa. Alafu unaangalia makosa unasahisha, unazidi kukazana, au vipi? Kuna hichi unaangalia, hapo narekebisha hivi. Bwana, mmechoka nyinyi ama? Tukiamshe? Sema pale katikati watu tunaona kama washachoka. Hiyo good morning Rock City mtaiweza kweli jamani? Yaani morning haijafika mshachoka. Mimi hapa juu sijachoka, mnaniangusha watu wa Mwanza bwana. Bado mna nguvu?